Nataka kusema kwamba watu wengi hawajaelewa kwamba kaunti hii yahitaji senator. Ukiwa senator wewe ndio baba wa kaunti. Umenielewa? Sasa wewe baba kaunti utashindwa vipi kuunganisha wabunge wanne wa four constituencies za Taita Taveta? Utashindwa vipi kuunganisha governor na MCAs wako? Hiyo tu ndio uongozi naomba, na from there kumbuka wewe ndio baba wa kaunti, ndio unashauri. Kuna sheria zingine paka watu wengine wajui, kama senator wote wajui. Kama hivi mnajua National Transport hii NTSA au iko devolved. Watu wa NTSA hii ambayo inatengeneza mambo ya magari nini nini. Sasa kuna takani ilichukuliwa na kaunti. Vijana wetu wa bodaboda tutengeneze sheria nzuri, lakini zitengenezwe Senate. Manake mmepewa nyinyi, hata it's high time senator asaidie county government ama governor wake kutengeneza kitu inaitwa nini? Kitu ambayo inaitwa kama inspectorate, kama traffic hivi. Manake sisi parking ni zetu za county government. So vile mmepewa NTSA, ni wakati mzuri wa kutengeneza mambo ya vijana wenu wa pikipiki, madereva wa hapa, mnatengeneza sheria tu ya county. Lakini sasa kama senator mtu watu hajui, kama ashirikiana na county government, kama hayuko in good terms na governor wake, kama hata kuja assembly hawezi akaja anaogopa assembly, uta oversight vipi hizo pesa unaleta basi? Kama unaogopa MCA na wewe senator. Wajua vitu vingine hatutaki ati tugongane, tutokanane. Hapana, wewe kama baba wa county kuja assembly, uliza MCAs mmetumiaje hii pesa, uliza governor mmetumiaje hii pesa. Tena kuja kila siku, si ni kwako bwana, umeelewa? Sasa ukisema tunakimbia, unaogopa watu, unaona haya. Uliomba kiti ya nini wewe kama wewe unaona haya? Hakuna kuona haya. So kitu kwamba nafikiri tunahitaji huo uongozi ambao ni sober, aggressive, na mambo lazima badilike Taita Taveta. Na lazima tuwe recognized na tuwe respected by anybody.
Unafikiria seneta hakufanya vizuri?
Nataka kusema kwamba right now senator hayuko in good terms na governor. Reasons zake anajua yeye, lakini yeye hangemwangalia kama governor. Angejua kwamba yeye ni baba wa county, angekuwa anamtembelea hata mara mbili tatu. Umeelewa? Na haimaanishi ati vile Nsamboje iko ofisini, any governor ameingia. Kuhusu kuchaguliwa, naomba Wataita Taveta wasiangalie Jubilee, wasiangalie ODM, wasiangalie PAA. Kila mtu hata kama ni Wiper, kama mtu mzuri mchague hapo hapo Wiper. Mimi siwezi chagua ati napigania mtu wa Jubilee kama ni useless person, ati ni full suit. Full suit ya ujinga. Chagueni viongozi. Ukiona huyu kiongozi anafaa, hata kama yuko independent, tumpigieni jamani. Ukiona yuko kwa chama Jubilee, mpigieni. So I'll not advocate to say that we will need full suit vile niko Jubilee, niseme ati yote Jubilee. Hapana, wananchi wenyewe mnajua viongozi wenu, chagueni yule ambaye anafaa, msiangalie party. Hii mambo ya ODM ati full suit, huo ni ujinga huo. Umenielewa? Msiseme mambo ya full suit. Taita Taveta si ODM zone wala si Jubilee zone sahi. Haina chama yoyote sahi Taita Taveta. Mwananchi anaangalia ni wapi ambapo tutapata viongozi. Hatutaki wanasiasa. Wananchi wanataka viongozi sahi Taita Taveta kulingana na hali vile ilivyo. Kwamba mimi nilivyotaja kwamba hii ripoti ya TJRC hii ya mambo ya mashamba kwamba imeeleza vizuri kwamba Sisal Estate ya Voi iregeshwe, hiyo reverted back to the people. Ziwani ile kama nini imesema vizuri, ikatwe nusu wawe wapewe kiasi chao, ingine iregeshwe kwa wananchi. Mkuki Ranch iliisha, ranch iliisha, hiyo iliwe reverted back to the people, watu wa Mwatate. Kama ni Rombo, mnajua kabisa mpaka wa Rombo uko wapi, unatakana utengenezwe, wananchi wa Taveta waingie. Machungwani the same thing. Kwani nauliza ndugu yangu, sitaki kutaja, lakini ndugu yangu Basil Criticos alinunua kwa nani ile shamba? Well, miaka imeisha, alikuwa ameapply for agriculture. Did he apply for change of user kusema anaanza kusublet ama anataka fanya development? Je, anasema kulipitishwa na assembly, lease yake iwe extended. Ni assembly gani hiyo anasema ilipitisha? Nimekuwa miaka yote councillor miaka 15, sijaiona mimi mambo ya Machungwani ikiletwa assembly. Ama county government yamaanisha nini? Si ni executive na assembly? Sijaiona kitu kama hiyo. Hata hii ya Voi Sisal sijaiona. So nataka kusema kwamba kuna ujinga hapa wa hii ardhi, hii kitu yaitwa lands. Lands haijakuwa devolved, lakini kumekuwa na ujinga mkubwa Nairobi. Watu wanaenda huko Nairobi wanafanya mambo yao, wanakuja hapa.
We have got even absentee landlords in Taita Taveta. Kila ukikanyaga hapo unaambiwa kwa fulani. Huyo fulani hata mwenyewe hajui Voi ni wapi. Hajui Taita ni wapi, hajui Taveta ni wapi. Yaani mambo kama hayo ndio tunakataa, alafu Taita tunaendelea kunyenyekea, tunasukumana hapa hapa. Wenzetu wa Kamba wanatumia town zao vizuri, ukienda Emali nini. Sisi wa Taita Taveta ploti zote hapo Manitas za county government. KWS wanasema zao. KWS, KWS ya upuzi. Ina maana gani hiyo KWS kwetu? Wajenge mashule, wajenge hospitali, wasaidie watoto kwenda shule kama fees, waona, watupatie makazi. Hii mambo ya kusema ati Tsavo East and West is a global cake. Global cake ya ujinga. Hii ni mali yetu sisi Taita Taveta, tunufaike kwanza, ndio hizo global zenyu zipate baadaye. Umeelewa? Lakini sahii hai make sense. Hii the same government we are serving, the same government I am in, ina apply double standards. How can you give Turkana 25% of the oil reserve, you give Masai Mara 100% ya game reserve yao, alafu Taita Taveta the same people warudi wapate share ati ni ya national cake? That is stupidity. Hiyo pia unahitaji mimi nipige makofi? Hiyo ni afadhali unyime kura basi. Mimi nitaendelea kuzungumza hivi hivi, kama umeudhika udhike, kama ukinifuata nifuate kwangu Kurumbi. Umenielewa? Siji kwako, sili kwako, mimi natoka Sagala. Wewe kama unataka vita na mimi njoo pale. Na nimesema hivi, ranchers wakae vizuri, ambao wali lease ama extend lease zao kwa mlango wa nyuma, yarudi kwa wananchi. Kila kitu inarudi kwa roho safi, kwa roho safi. Sasa watu wachie mali yetu bwana, tutabembeleza mpaka lini? Hii kunyenyekea nyenyekea imezidi. Asanteni sana. Yeah. Yes, yes please.
Lakini angalia kamera.
Yeah.